Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na uchambuzi wa kitabu cha Wafilipi, tuko katika ule mlango wa pili, na kipindi kilichopita tuliona kwamba Yesu Kristo alikuwa ni Mungu kwa 100% na mwanadamu kwa 100%, lakini akaamua kutokutumia asili yake ya uungu, akaweka kando asili yake ya uungu na akaamua kuenenda katika asili ya ubinadamu akiwezeshwa na Roho Mtakatifu. Na leo hii nataka tupige hatua ni kuonyeshe utii wa Yesu Kristo una faida gani katika maisha yako. Watu wengi sana hawajui kwamba utii wa Kristo ndio tofauti kubwa kabisa kati ya Ukristo na dini nyingine zote, kati ya Ukristo na vitu vingine ambavyo vinaitwa dini. Kwa leo nitakuonyesha, kwa tega sikio, pigia simu rafiki yako mwambie asogee karibu, ama kama unasikia kwa mtandao akisha fundisho hili una forward kwake ili naye aweze kupata mambo mazuri. Lakini kabla ya kuendelea nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel yetu inakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi, na utakapofika pale tafadhali subscribe, lakini pia utakapoangalia video yote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare. Vile vile usisahau kubonyeza kengele ili uweze kupata notification. Kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika Google Podcast, katika Apple Podcast, katika CastBox, katika Spotify, katika Anchor, na tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Tafadhali ukifika pale subscribe, utakaposikiliza fundisho lolote usiache kushare pamoja na watu wengine. Kwa kufanya hivyo unakuwa umeeneza injili kwa kupitia vidole vyako. Pia kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi kuna grupu linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Tuma tu ujumbe mfupi, sema ni unge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Baada ya kusema hayo basi nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kila itwapo leo, lakini zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine waweze kusikiliza na kufuatilia, na zaidi ya yote umekuwa ukiwafundisha na kuwashirikisha kile ambacho wewe mwenyewe umejifunza na kukisikiliza. Niseme asante sana rafiki. Na kumbuka tu umetimiza kwa vitendo agizo la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba tukahubiri injili kwa kila kiumbe na tukafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Na kama unanisikiliza na haujafanya hayo ambayo nimeyasema, nataka nikuchallenge leo hii nikwambie kwamba wewe bosi wako, Bwana wako na kiongozi wako ni Yesu Kristo. Amekupa agizo, kwa nini unakataa? Nitoe shukrani za dhati pia kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Nasema asante sana kwa maombi yako. Maombi yako ni sehemu ya muhimu sana katika kuhakikisha kwamba ufalme wa Mungu unasonga mbele. Kumbuka, unapofanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji, fanya maombi ukiwa umesimamia Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23, Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 10. Nitarudia tena, Waefeso mlango wa kwanza mstari wa 17 hadi wa 23 na Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 9 hadi ule wa 11. Pia usisahau kumwomba Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu ahakikishe kwamba anawakutanisha watu na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Pia kupitia malaika awakutanishe watu na mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Na mwisho nitoe shukrani za dhati kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli, kwamba umeamua kwamba injili ya Kristo iweze kuwafikia watu kwa njia ya redio. Kumbuka rafiki, kuna watu ambao hawana njia nyingine yoyote ya kufikiwa na kweli, kufikiwa na neno hili kwa njia nyingine isipokuwa kwa njia ya redio. Kumbuka agizo la Bwana wetu Yesu Kristo, alisema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno linalotoka katika kinywa ama pumzi ya Mungu. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama sisi tunakula chakula kila siku, maana yake ni kwamba neno la Mungu tunatakiwa tulisikilize kila siku. Ndio maana vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kila siku ili kukuletea mafundisho ya Kristo ili uweze kupata mkate wako wa uzima. Na kwa maana hiyo basi ni muhimu watu wengi wakafikiwa na kweli. Kwa hiyo nasema hongera sana rafiki. Moja kwa moja twende kwenye Wafilipi mlango wa pili.
Nitaanza ule mstari wa 5 tena mpaka ule mstari wa 9 kwanza. Anasema hivi. Anasema, ama nianze ule mstari wa 4 mpaka wa 9, Wafilipi 2:4 hadi 9. Anasema kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu, ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. 7, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Sasa kumbuka kipindi kilichopita kitu ambacho nilikwambia rafiki, kwamba Bwana Yesu aliweka kando asili yake ya uungu, akaamua kuenenda na asili ya ubinadamu. Na kwa maana nyingine kuna somo, of course hatuwezi kujifunza wakati huu, lakini kuna kitu kwenye Biblia tunavyozungumza, tunazungumzia kitu kinaitwa incarnation. Incarnation maana yake ni Mungu kufanyika mwili, ama Mungu kuja kukaa katika mwili, ama Mungu kuishi katika mwili. Kwa hiyo tunaita incarnation. Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye ni Mungu, akaja akachukua mwili. Kumbuka unaposoma katika Yohana mlango ule wa kwanza, anasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu, na pasipo neno hakuna lolote lilofanyika. Kila kitu kiliumbwa na kufanyika kupitia huyu neno. Alafu mstari ule wa 14 anasema naye neno akafanyika mwili, naye neno akafanyika mwili. Neno nani? Neno ni Mungu. Kwa hiyo Mungu akafanyika mwili. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja akachukua umbo kama la mwanadamu, akafanya kitu kinaitwa incarnation. Kwa lugha nyingine alichukua umbo la mwanadamu, akawa mtumwa, akatumikia wanadamu. Tuko sawa sawa rafiki? Kwa hiyo anasema, tarudia tena mstari wa 6 mpaka ule mstari wa 9, anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama wanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo Yesu ambaye, ama Kristo ambaye alikuwa ni Mungu, alikuja akatwaa mwili, kwa hiyo akawa ni Yesu wa Nazareti. Yesu wa Nazareti. Na kila kitu ambacho Yesu Kristo alikifanya hapa duniani katika mwili, alikifanya kama mwanadamu, hakufanya kama Mungu, alifanya kama mwanadamu. Mara kadhaa ukisoma utaona yeye mwenyewe alikuwa anajiita ni mwana wa Adam. Ngoja tena tukaangalie sehemu mbili hivi ambayo Bwana Yesu anajizungumzia mwenyewe. Twende kwenye Mathayo 16, alafu ule mstari wa 13 labda mpaka wa 14. Mathayo 16 mstari wa 13 mpaka wa 14. Anasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adam kuwa ni nani? Ule mstari wa 13, watu husema mwana wa Adam kuwa ni nani? Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwa anajiita mwana wa Adam, mwana wa Adam. Yesu ni mwana wa Mungu, lakini pia ni mwana wa Adam. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nataka ni kuonyesha. Na anaposema kwamba mwana wa Adam, maana yake anasema kwamba, akizungumzia kwamba ni mwana wa Mungu, ni mwana wa Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa amekuja juu yake, kwa sababu amezaliwa kwa Roho. Twende kwenye Yohana mlango ule wa 5, Yohana mlango wa 5, alafu mstari ule wa, tuanze mstari wa ngapi? Wa 26 hadi 27. Yohana mlango wa 5 mstari wa 26 hadi 27 anasema, maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. 27, naye akampa, sasa Kiswahili inasema akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adam. Sasa kama huo mstari wa 27 anaposema akampa amri, hilo neno sio amri, kwa sababu kwa lugha ya Kiyunani, lugha ya Kigiriki ni neno exousia, ambayo kwa lugha ya Kiingereza ni neno authority, maana yake ni mamlaka. Kwa hiyo tafsiri sahihi, ngoja niangalie kama kwenye Biblia ya Neno amepatia. Biblia ya Neno anasema okay. Biblia ya Habari Njema anasema kama amepatia naye amesema Biblia ya Habari Njema anasema hivi, kama vile Baba alivyo asili ya uhai, ndivyo pia alivyomjalia mwana kuwa asili ya uhai. 27. Tena amempa mamlaka ya kuhukumu kwa sababu yeye ni mwana wa mtu ama mwana wa Adam. Amempa mamlaka ya kuhukumu kwa sababu yeye ni mwana wa Adam. Kuna Biblia inaitwa Agano Jipya tafsiri ya kusoma kwa urahisi. Agano Jipya tafsiri ya kusoma kwa urahisi yenyewe inasema hivi: uzima huja kutoka kwa Baba mwenyewe, na pia Baba amemruhusu mwana kutoa uzima. 27. Na Baba amempa mwana mamlaka ya kuwahukumu watu wote kwa sababu yeye ndiye mwana wa Adamu. Kwa hiyo Yesu Kristo anasema nimepewa mamlaka ya kufanya hukumu kwa sababu mimi ni mwana wa Adamu. Mimi mwana wa Mungu nimepewa mamlaka ya kufanya hukumu hapa duniani kwa sababu mimi ni mwana wa Adamu. Kwa hiyo Yesu mwenyewe alikuwa anajizungumzia kama bin Adam, bin Adam. Ndio tunapata neno binadamu. Ukienda katika Matendo ya Mitume 10:38, ngoja tusikie wakina Petro ambao wamekula na kunywa na Yesu Kristo wanasema nini. Matendo ya Mitume 10:38. Matendo ya Mitume 10:38. Najaribu kusisitiza kitu gani rafiki? Nachojaribu kusisitiza hapa ni kwamba kila kitu ambacho Bwana Yesu alikifanya, alikifanya kama mwanadamu, hakukifanya kama Mungu. Alikifanya kama mwanadamu ambaye alikuwa anawezeshwa na Roho Mtakatifu. Sikia katika Matendo ya Mitume 10:38 jinsi ambavyo Petro anasema. Anasema habari za Yesu wa Nazareti. Habari za Yesu wa Nazareti. Kumbuka nilikwambia anapoanza na jina Yesu anasisitiza ubinadamu wa Yesu. Anapoanza na neno Kristo anasisitiza mwana wake kwamba ni mwana wa Mungu ama uungu wake. Kwa hiyo anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Kwa lugha nyingine Petro anasema hivi kwamba Yesu wa Nazareti alikuwa amewezeshwa, amepatiwa uwezo wa kuponya na kufungua watu kwa sababu Roho Mtakatifu pamoja na nguvu yake alikuwa juu ya Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine rafiki ni kwamba kama Roho Mtakatifu asingekuwa katika maisha ya Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti asingeweza kufanya chochote. Kwa sababu gani? Yesu wa Nazareti alikuwa ni mwanadamu wa kawaida kama vile mimi na wewe tulivyo wanadamu wa kawaida. Of course hivi tumezaliwa mara ya pili, then Kristo anakaa ndani mwetu ni habari nyingine. Lakini nazungumzia kwamba Yesu wa Nazareti alikuwa ni binadamu wa kawaida mpaka alipo nini? Pakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, ndo akaweza kufanya ishara, maajabu na miujiza. Kabla ya Roho Mtakatifu kuja katika maisha yake, kabla ya Roho Mtakatifu kushuka juu yake pale mto Jordan, kusoma katika Mathayo mlango wa 3, ukasoma Luka mlango wa 3, ukaenda ukasoma Yohana mlango wa 1, utaona kwamba wakati anabatizwa mbingu zikafunguka, Roho Mtakatifu akashuka juu yake anabakia. In fact, Yohana Mbatizaji anasema hivi, yeye aliyenituma kubatiza aliniambia, yeye ambaye utaona Roho Mtakatifu anashuka juu yake na kubakia, huyo ndiye Kristo, huyo ndiye mwana wa Mungu. Anasema nami nimemuona tena nimeshuhudia. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, Yesu, kumbuka alivyozaliwa alikuwa ni mtoto kama watoto wengine wote. Usisahau hilo rafiki. Aliishi akakua. Kazi aliyokuwa akiifanya Yesu alikuwa ni fundi seremala. Alikuwa anatengeneza stuli, anachonga makocha, anatengeneza meza, anatengeneza kabati. Na inawezekana siku ambayo anaanza utumishi wake alikuwa hajamaliza kazi za watu. Ama inawezekana pia kuna watu waliowatengenezea makochi baadaye akaleta shida, ama stuli zikawa baadaye zimevunjika mguu, walipokutana nao wasema wewe mhubiri, wewe stuli yangu. You see, tunasahau saa nyingine kwamba nadhania kwamba Yesu alikuja kama no, kama mwanadamu wa kawaida. Lakini kila kazi ambayo alifanya, alifanya kwa sababu amewezeshwa na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, ungeenda pale ukamwondoa Roho Mtakatifu juu yake, Yesu angekuwa ni wa kawaida, angekuwa just an ordinary person, angekuwa ni mtu wa kawaida kama vile ambao binadamu wengine wako. Kilichomfanya akawa special, akawa sio wa kawaida, ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu aliyekuwa juu yake na katika maisha yake. Kwamba Roho alivyokuja juu yake akaja na power. Sasa habari njema ni kwamba mimi na wewe tuliozaliwa mara ya pili tukabatizwa na kwa Roho Mtakatifu, maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kufanya mambo yale yale ambayo Yesu Kristo aliyafanya. Ndio maana Paulo anasema iweni na nia hiyo hiyo katika Wafilipi 2:5, iweni na nia hiyo hiyo ambayo alikuwa nayo Kristo. Ya nini? Ya kuwa mtumishi, ya kutumika. Lakini utumishi wako na utumishi wangu mimi uwe unategemea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hilo nalisisitiza na kulirudia tena na tena ili tuweze kulielewa. Na kwa sababu hiyo, kumbuka pia jana tulisoma kitu kimoja, ngoja nikakuonyeshe. Manake kumbuka tuliona kwamba twende kwenye Waebrania 4 kwanza. Ya Waebrania 4 mstari ule wa 14 hadi wa 16. Ngoja nikuonyeshe kitu hapa.
Ngoja kuonyesha kitu hapa. Waebrania 4:16, sorry, Waebrania 4:14 hadi 15. Waebrania mlango wa 4:14 hadi 15. Anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu. Na hapa anaposema neno maungamo, azungumzi ungamo la dhambi. Anazungumza kitu kinaitwa homologia ama homologeo. Maana yake ni kwamba kusema katika hali ya kukubaliana na Mungu kile ambacho amesema. Mungu anasema nini kuhusu wewe na kuhusu mimi tuliozaliwa mara ya pili? Anasema kwamba sisi ni wenye haki, sisi ni watakatifu, hatuna hatia, hatuna mawaa wala lawama mbele zake, na zaidi ya yote tumetukuzwa. Kwa hiyo anasema hicho ndicho ambacho natakiwa useme. Nasema wakati gani mwalimu? Nitarudia hapa, lakini ngoja nikuonyeshe kitu. Anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Kwa anamaanisha nini? Ngoja nigusie kidogo hapa ili tuweze kuelewana. Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu, watu wengi sana hawajui kazi ya kuhani mkuu. Kazi ya kuhani mkuu, kazi yake ilikuwa ni, kwa mfano kwenye Agano la Kale, kazi ya kuhani mkuu ilikuwa ni kuwawakilisha wana wa Israeli mbele za Mungu. Na ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, very interesting, nadhani kama sikosei kwenye mlango kama wa 39, either 37 39, Biblia inasema kwamba Musa akaambiwa na Mungu, mwambie Haruni atakajifunga kitambaa kwenye paji la uso wake, alafu hicho kitambaa atakuwa kimeandikwa holy unto God, mtakatifu kwa Mungu. Kwa nini anaambiwa aandike ile kitambaa kiwe kwenye paji la uso wake anaposimama mbele za Mungu? Kwamba Mungu anapomwangalia kuhani mkuu ambaye ni Haruni, ambaye anawakilisha taifa la Israel, anaposoma kwamba mtakatifu kwa Mungu, holy unto God, basi anahesabu taifa zima la Israel kuwa ni watakatifu. Sasa katika Agano Jipya, kuhani wetu mkuu Yesu Kristo ameingia patakatifu patakatifu kwa niaba yetu. Na kwa maana anaposimama mbele za Mungu, Mungu akamwangalia Yesu, kwa kuwa Yesu Kristo ni mkamilifu, kwa kuwa Yesu Kristo ni mtakatifu, kwa kuwa Yesu Kristo ni mwenye haki, kwa kuwa hana hatia wala mawaa mbele za Mungu, ndivyo ambavyo Mungu anakuona wewe. Ndio maana anasema kwamba uwe na ujasiri kwenda kwenye kiti cha neema. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu Kristo ambaye ni kuhani wako mkuu yuko pale, na Mungu anakuangalia wewe na kushughulika na wewe sawa sawa na ambavyo anashughulika na Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine, unakubalika mbele za Mungu kwa sababu Yesu Kristo kuhani wako mkuu amekubalika. Haukubaliki kwa sababu ya chochote ulichokifanya, my friend. That is good stuff. Sasa sikilize, kwa anaposema homologio, anasema basi iwapo tunaye kuhani mkuu aliyeingia katika mbingu, Yesu mwana wa Mungu, na tuyashike sana maungamo yetu, kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye kwa hiyo sikiliza, anasema tushike sana maungamo yetu. Maana ni kazi yangu mimi ni kusema sawasawa na ambavyo Mungu amesema kuhusu mimi. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nakubalika mbele za Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo. Utii wa Yesu Kristo ndio unasababisha mimi nikubalike mbele za Mungu, sio kwa sababu ya kitu kingine nilichokifanya. Sijui kama unanielewa kitu ninachokizungumza rafiki. You see, ngoja nikwambie, kwa wale wanaofahamu somo la imani, tunapokuwa labda mtu anaumwa, hatumwambie azunguke kila mahali akisema jamani naumwa, jamani naumwa, wapendwa, jamani naumwa, naumwa kweli, yani naumwa, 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 hujawahi kuona. Hatusemi hivyo. Tunaambia aseme nini? Tunaambia aseme kile ambacho neno la Mungu linasema. Neno la Mungu linasemaje? Linasema kwa kupigwa kwa Yesu Kristo mimi nilipona. Na kama mimi nilipona, maana yake mimi ni mzima. Katika jina la Yesu Kristo maumivu toka katika mwili wangu. Okay. Hiyo ni mtu ambaye anaumwa. Vipi kama mtu ambaye anapitia hali ngumu ya kifedha, kiuchumi, umaskini? Unasema nini? Katika jina la Yesu Kristo, Yesu Kristo alikuwa maskini ili mimi niwe na utele. Hivyo ukosefu na upungufu toka katika maisha yangu. Super kabisa. Tunasema kile ambacho Yesu Kristo alikifanya, ama kile Yesu Kristo ametufanya, kwamba Yesu Kristo alikuwa maskini ili mimi niwe tajiri, na kwa sababu hiyo mimi ni mbarikiwa Bwana. Yesu Kristo alikuwa laana ili mimi niwe baraka. Kwa hiyo mimi sasa hivi ni mbarikiwa Bwana. Okay, kwa nini inapofikia mtu ameanguka kwenye kitu tunaita dhambi, Aidha amekunywa pombe, ameiba, amefanya uzinzi, ama amegombana, amepigana. Kwa nini tunamwambia kwamba aende akakiri akaseme kwamba mimi ni mzinzi, mimi ni mwizi? Kwa nini tunamwambia aseme hivyo? Kwa nini hatumwambie afanye kama tunavyozungumza kwenye uponyaji, kwamba aende aseme Baba asante katika jina la Yesu Kristo. Yesu alikuwa dhambi ili mimi niwe haki ya Mungu. Hivyo natamka kwamba mimi ni mwenye haki, mimi ni mtakatifu, mimi sina hatia, sina mawaa wala lawama mbele za Mungu. Nasema kwa nini anataka atamke hivyo? Kwa sababu Warumi 10 mstari wa 9 hadi wa 10 anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupata wokovu. Kwa hiyo badala ya wewe kukiri kuwa wewe ni mwenye dhambi, kwamba wewe ni mchafu haufai, badala ya kusema mimi ni mwizi, mimi ni mzinzi, mimi ni mbabaishaji, kwa nini usianze kusema kile ambacho Mungu amesema? Unapoanza kusema kile ambacho Mungu amesema, kuhani wako ambaye ni Yesu Kristo anafanya nini? Pale mbele za Mungu anaachilia neema na rehema ya kukusaidia ili uweze kushinda changamoto yako. Tunakwenda sawa sawa rafiki? Kwa hiyo anasema alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi. Sasa nimalizie pointi ya mwisho iliyofanya nikaja hapa. Angalia ule mstari wa 15. Anasema kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawasawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Swali linakuja hapa. Yesu alijaribiwa katika mambo yote kama sisi. Kwa lugha nyingine, kama wewe kuna jaribu linakusumbua, inawezekana ulevi unakusumbua, na yeye alijaribiwa. Kumbuka Yesu alikuwa anakaa na walevi. Ndio maana akasema yeye ni mlafi na mlevi huyu, rafiki zake nini, watoza ushuru. Kwa hiyo naye alikaa na hawa majamaa. Kumbuka, ngoja nikwambie watu wengine sijui mnasomaje Biblia. Unakumbuka story Yesu amekaa nyumbani kwa Simon Mkoma ambaye alikuwa ni Farisayo. Akiwa amekaa pale akaja mwanamke akafumua nywele zake. Sasa wengine hamuelewi hii. Yule Biblia inasema yule mwanamke alikuwa ni kahaba. Simon yule Farisayo akasema huyu mtu kama angekuwa kweli ni nabii wa Mungu, ni mtu wa Mungu, angejua huyu ni mwanamke wa namna gani. Alafu Bwana Yesu akasikia mawazo yake, sio? Akasema Simon, nataka nikuulize swali. Sasa tuiache hayo ya Simon. Lakini nataka nikuonyeshe habari ya huyu mama. Huyu mama amekuja mbele za Yesu katikati ya watu. Kwa utamaduni wa Waebrania wa Wayahudi, mwanamke anafumua nywele zake zinaning'inia tu wakati ameingia chumbani na wakati anakwenda kulala na mume wake. Sio katikati ya watu. Kwa hiyo mama amefumua minywele ile katikati ya watu. Lakini zaidi ya yote amekwenda akapaka mafuta miguu ya Yesu, akaanza kuibusu. Mwanamke anamshika mwanaume. Wanaume mnaelewa nazungumza nini? Akatokea mwanamke anakubusu, anakupapasa miguu muda wote. Nini kinatokea? Siri yako usiambie mtu. Kwa hiyo Yesu naye alijaribiwa katika mambo yote pasipo kufanya dhambi. Aliwezaje? Naanza kuambia kwamba aliweza kwa sababu Biblia inasema Yesu wa Nazareti alipakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu. Kwa hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndio iliyomwezesha kushinda dhambi. Bila Roho Mtakatifu mimi na wewe hatuwezi kushinda dhambi. Ndio maana Wafilipi mlango wa 2 anaanza kwa kusisitiza ushirika katika Roho Mtakatifu. Ndio maana na mimi najaribu kusisitiza ushirika katika Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeweza kutusaidia kuyafisha matendo mafu ya mwili. Ngoja tena nikakuonyeshe kwa kumalizia, twende kwenye Warumi mlango wa 8. Warumi 8, alafu nitaanza mstari wa 12. Warumi 8 mstari wa 12, alafu tutakwenda mpaka mstari wa 14. Warumi 8 12 hadi 14. Anasema basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwatafuta kufa, bali kama mkiafisha ama mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. Kwa anasema Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kutusaidia kuua matendo ya mwili. Matendo ya mwili ni yapi? Ukienda ukasoma kwenye Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 16 anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri: uzinzi, uasherati, wizi, ulevi, husuda, fitna, uchawi na kadhalika. Anasema kwa hiyo anasema mstari wa 12 anasema basi kama ni hivyo ndugu, tu wadeni si wa mwili tuishi kwa kufuata mambo ya mwili. Kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili mwataka kufa, bali kama mkiyafisha ama mkiyaua matendo ya mwili kwa Roho mtaishi. 14, kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa Roho wa Mungu anatuongoza fani? Roho anatuongoza katika kuyafisha, katika kuyaua matendo ya mwili. Kwa kama una tabia fulani fulani za mwili kama sawasawa na Wagalatia 5:19 hadi 21, basi dawa yake ni kujitiisha chini ya Roho Mtakatifu, kutegemea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Na ili uweze kufanya hivyo lazima uwe na wakati mzuri, uweze kuwa na fellowship, uwe na ushirika na Roho Mtakatifu, mkae mbele zake ili uhakikishe kwamba muda wote umejaa katika Roho. Ndio maana Waefeso 5:18 anasema msilewe kwa mvinyo bali mjazwe kwa Roho Mtakatifu. Ni Roho Mtakatifu peke yake ndo anaweza kusaidia ukashinda dhambi. Yesu Kristo alijaribiwa katika mambo yote pasipo kutenda dhambi. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu alikuwa anamwezesha. Roho aliwezaje kumwezesha? Aliweza kumwezesha kwa sababu Yesu Kristo alikuwa amejitiisha chini ya Roho Mtakatifu. Sasa swali ninalokuuliza ni hili, na swali ambalo nataka nijiulize mimi ni hili: je, umejitiisha chini ya Roho Mtakatifu? Maana ukijitiisha chini ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakuongoza kuyafisha, kuyaua matendo ya mwili. Wale wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu kufanya nini? Kuyafisha, kuyaua matendo ya mwili. Hao ndio wana wa Mungu. Hazungumzi kwamba Roho anakuongoza kwenda sokoni na kwenda dukani. No, anazungumza Roho kukuongoza katika kuyafisha, kuyatiisha, kuyaua, kuyasambaratisha matendo ya mwili, ambayo nini? Ni yale ambayo tunataja katika Galatia 5:19 hadi 21. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Yesu ni Kristo na Bwana.